Kamanda mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine, Valery Zaluzhny, alikataa kuthibitisha kwamba kweli jeshi la Russia lilikuwa limeondoka Kherson. Wakati huo huo, kulingana na yeye, katika masaa 24 yaliyopita pekee, makazi 12 yalirudishwa chini ya udhibiti wa Ukraine. Madai ya kujiondoa kutoka kwa Kherson ni matokeo ya vitendo vyetu, Zaluzhny alisema. Moja kwa moja katika mwelekeo wa Kherson, vikosi vya ulinzi vya Ukraine viliharibu njia za vifaa, mfumo wa misaada na mfumo wa udhibiti wa adui. Hivyo hawakuachia adui nafasi, badala yake akaamua kutoroka. Wakati huo huo, Zaluzhny amesema kuwa sasa hawezi kuthibitisha au kukataa habari kuhusu kujiondoa kwa wanajeshi wa Russia kutoka Kherson. Kwa mujibu wake, jeshi la Ukraine liliendeleza mashambulizi kulingana na mipango. Tangu Oktoba mosi, kulingana na yeye, Ukraine imefikia kilomita 36.5 ndani ya maeneo yaliyokaliwa na adui, na kwamba jumla ya eneo waliolikomboa linafikia mita za mraba 1381, huku udhibiti wa makazi 41 pia ukirejeshwa. Mamlaka ya Ukraine hadi sasa imejibu kwa kusema hadi sasa wajaona dalili za kuondoka kwa wanajeshi na kwamba kundi la Russia kwenye ukingo wa kulia lilikuwa limejenga maandaki tayari kujilinda.